Unapokuja wale wanaokulinda walinzi wako polisi wa Riandira saa hii wamefukuzwa kwa sababu hawajalipa ada ya nyumba. Kwa hivyo unapokuja ujue una kazi ngumu, utakuwa unamchukua moja kwa moja unamtoa kwa bibi yake, kwa sababu watu wako nyumbani, kwa sababu hakuna police station ambao wanaweza fanyia kazi. Kwa hivyo unapokuja, Mheshimiwa Rais, kuja umebeba milioni 2.1, si nyingi sana, tunajua unatoa nyingi kushinda hizo. Ukuje ulete, ulipe, na ikiwezekana hakikisha ya kwamba tumefungua hiyo police station, watu waweze kupata huduma. Labda hujaelezewa barabara zetu katika mashamba ya mpunga ambayo tunalima leo hii inakaa kama mahandaki ya vita, haiwezi pitika. Unapokuja tafadhali kuja na suluhisho ya kwamba ya hii shida za barabara za mchele. Jambo la pili, niliona katika bajeti iliyofanywa uliweka pesa ya kununua mchele ya kutoka mahali kunaitwa Kuja kule Kisumu. Wakulima wa Mwea ndio wale wamelima miaka na mikaka, takriban ekari 35,000. Tungekwambia pia unapoweka pesa za wale, na sisi pia watu wetu tuletee chetu, mgara muue na haki yake mpe.
Nikumbushe rais ya kwamba alikuja hapa mnamo tarehe 5 mwezi wa Agosti mwaka wa 2023 pale Kagio, akatuambia ya kwamba ameweka milioni 500 ya kuhakikisha ya kwamba wakazi wa Mwea wote wamepata maji ya kunywa. Mmepata maji ya kunywa? Hawa wakazi mmepata maji ya kunywa? Basi rais, umesikia mwenyewe, hawajapata. Rais pia akatuambia ya kwamba wajua sitaki kusema ametenga. Akasema ya kwamba ametenga pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba barabara zote za Mwea zinatengenezwa. Barabara zimetengenezwa. Kwa hivyo rais mwenyewe umesikia, hakuna barabara ambayo imetengenezwa a single kilomita hapa.